Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio hili la leo. Namshukuru sana sana kwamba hatimaye tumefika siku ya leo. Lakini la pili, nawashukuru wote waumini, believers, kwamba kama kuna nia njema na kama kuna common objective, sio common interest, common objective, anything is possible. Nawashukuruni sana. Nilikuwa naongea na mwenyekiti, nakumbuka ilikuwa mwaka 2019 kwa mara ya kwanza. Nadhani ilikuwa Disemba, si ndio? Tulikuwa tunakaribia karibia kwenda Krismasi na mwaka mpya. Akaja mwenyekiti na marehemu Mama Mghwira akiwa RC wa Kilimanjaro. Nadhani walikuwa kama watatu au wanne kama sikosei. Waziri wangu alikuwa Mheshimiwa Asunga. Katibu wangu Kejo akaniambia, bwana, wamekuja watu wa ushirika wa benki ya Kilimanjaro, wana wasilisho, njoo uwasikilize. Kama miezi miwili nyuma nilikuwa nimetoka kwenye kikao kigumu sana, kinahusisha vyama vikuu vya ushirika vyote, hasa vya korosho na vya pamba na benki hizi zote hizi, hawa kina Majidi, NMB, wote vyama vikuu vya ushirika vilikuwa vinadaiwa vya korosho over 17 billion. Mudi yule pale anakumbuka. Tunajadili namna gani ya kuclear vitabu ya vyama vya ushirika na namna gani kuvifanya vyama vya ushirika visimame na taasisi za fedha ziwe na imani kukopesha vyama vikuu vya ushirika na kuanza kukopesha vyama vya ushirika. Huku kwenye korosho tuna matatizo ya zaidi ya bilioni 17, 18 hazijalipika. Huku kwenye pamba tuna hali mbaya, tuna close to 100 billion shilling. BOT wanasema sisi hatuijui hiyo transaction, that was a political decision. Hayo madeni yaliyoko kwenye sekta ya pamba hatuyajui. Vyama vya pamba vimechoka, wakulima wa pamba wamechoka, wakulima wa korosho wamechoka, wakulima wa tumbaku kuna makenikia ya zaidi ya kilo milioni 12 zinaitwa uncontracted tobacco, hazina mnunuzi. That was 2019. Wamekuja wanaushirika, wana benki inaitwa Kilimanjaro Cooperative Bank, wana mawazo. Tukakaa, waziri wangu ni mwenyekiti, mjadala ukawa mgumu. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, naomba uniachie. Nadhani mwenyekiti anakumbuka. Nikamwambia naomba uniachie, kwa sababu sikutaka wazo lifie pale mezani. Tukarudi tukaenda kwenye uchaguzi mwaka 2020. Wakati huo tunaenda kwenye uchaguzi mwaka 2020, tumeshatengeneza sasa structure ya namna ambavyo madeni ya ushirika ya vyama vya korosho yataanza kulipwa. Tukasign MOU ambayo ilikuwa ni tripartite agreement, ilihusisha banks, service providers na cooperatives, kwamba tutakuwa tunatenga tengo dogo katika kila msimu kuclear madeni yaliyoko kwenye vyama vya ushirika. Banks zikapata confidence, zikasema if this is a structure tutaenda. Tukasema tunahama kwenye individual procurement process, tunaenda kwenye bulk system, kwamba vyama vyote vitakusanya mahitaji yao, tenda moja itatangazwa, na ndiyo tukaanza kutumia LC system ya 360 days kwa ajili ya kufinance vyama vya ushirika na wakulima kupata inputs. Nakumbuka mwaka wa kwanza CRDB alikimbia, akawa hana imani. NMB akaja, lakini naye akatoa hela kidogo kama bilioni 8 hivi. Sasa baada ya kulipwa ile bilioni 8, niko kwenye uchaguzi, tunaendesha vikao ku make sure financing inatokea. Mwaka wa pili LC system ikaonekana ni viable. Kumbe tunaweza, kwa sababu hakuna hela.
Yani ilikuwa ni transaction inahusisha karatasi tu. Service provider akishapewa mkataba anafunguliwa LC kwa producer wake wa viuatilifu na pembejeo huko nje. Kwa hiyo ikawa ni back to back LC system. Banks zikapata confidence, tukaanza kulipa madeni ya 2017 18 tukaanza kulipa. Discussion ya Cooperative Bank ikaanza. Tukafanya kikao cha pili mwaka 2021. Nikawaambia nyinyi Tanzania Federation of Cooperative Union mna 400 million za kuanzisha benki mnazo toka sijui mwaka gani, toka mwaka 2012. Haiwezekani mkaanzisha nyinyi benki. Yaani TFC haiwezi kuanzisha benki. Tuna Kilimanjaro Cooperative Bank, tuna Tandahimba Cooperative Bank. Hizi benki mbili tuzimerge kutengeneza National Cooperative Bank. Tukisha zimerge hizi tuongee na CRDB, kwa sababu CRDB nakumbuka alikuwa anadai 7 billion shilling kwa Kilimanjaro na 3 billion shilling Tandahimba. Tuongee na CRDB. CRDB akakubali kuturn around, akaweka management Kilimanjaro. Kilimanjaro mwaka wa kwanza ikaenda, mwaka wa pili ikaanza ku make profit, picha ikaanza kuja. Nikawaambia wanaushirika tunaanzisha benki. It was a difficult process, lakini binafsi kwa sababu niliona zeal ya management ya Kilimanjaro Cooperative Bank, mwenyekiti na timu yake na watu waliokuwa around, nikasema kwamba hili jambo linawezekana. They only need a political support, nothing else. Mi sina hela. Now kidogo nikawa na kwenye majukwaa nasema lugha ngumu kuzifanya banks zijue kwamba we mean business, lakini moyoni nilikuwa najua mwenyewe nini hali ilivyokuwa, na mimi mwenyewe nilikuwa very worried. Tukaviagiza vyama vikuu vya ushirika vianze kununua hisa kutokana na mapato yake vyote, waanze kutangaza, waanze kufanya nini, na tukasema kwamba technically leo ukichukua NMB, nchi hii tukizungumzia benki kubwa tunazungumzia NMB, CRDB, si ndio jamani? These are the largest two commercial bank. In total sidhani kama wana wateja zaidi ya 10 to 12 million. Na ukienda deep maybe 40 to 50% ni dormant. Active customers ni maybe 5-6 million ndio wana transact. Lakini ukienda ukafanya analysis ya hao active customers, halafu ukawa analyze ni asilimia ngapi wana mahusiano na vyama vya ushirika, unaweza ukakuta hata 50% ya small, ukiacha watumishi wa umma ambao ni kama laki ngapi sijui, lakini wengine wote ni smallholder farmers ambao wako related na cooperative union. Hawa ndio wateja walionao. Kwa hiyo benki hii leo inaanza na mtaji wa bilioni 52. Benki hii leo inaanza na head office Dodoma, branch Kilimanjaro, branch Tandahimba, branch itakuwepo Tabora, branch itakuwepo Dodoma, branch itakuwepo Mtwara, branch itakuwepo Kagera. Haya ni malengo niliyowapa mwanzoni mwa mwaka huu. By next year June lazima tuwe tumefika. And it's possible. You don't need capital investment kwenye baadhi ya maeneo. Tabora we gave you a place kwenye bodi, kwa sababu unajua shida iliyoko serikalini ni ku understand, ku take advantage of synergy. Kwamba mimi bodi ya tumbaku nina ligorofa liko pale Tabora. Why not give cooperatives to turn that place to be a branch? Umewaondolea gharama ya kujenga tawi, litakachoenda kufanyiwa ni marekebisho ku meet standards za BOT.
Nimepita juzi kwenye ziara, nilikuwa Mtwara. Nimekuta tumekodisha jengo letu lile la bodi ya korosho, ofisi za watu. But we can do a branch there. Tuna jengo lile la TFC Ushirika Tower Dar es Salaam. Nadhani na pale si CRDB yupo pale, si benki gani iko pale chini? Eh? CRDB, yes. We can have a branch there. Very possible. Kwa sababu priority yetu, what is the bottom line? Kwa sababu badala ya kuisubject benki yetu kuanza kujenga matawi maeneo ambayo tayari tuna matawi na clients are there. Nimemwandikia mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, mkurugenzi wa bodi ya korosho, mkurugenzi wa bodi ya pamba, mkurugenzi wa bodi ya kahawa. Tungewahi mwaka huu kufungua kulaunch benki na ikawa na branch Mtwara. Hakuna mtu mnunuzi ambaye angepewa leseni ya kununua kahawa kama hana main account kwenye branch ya Cooperative Bank at Mtwara. Lakini ukiifanyia analysis, this bank itakuwa one of the largest bank. Kwa sababu very simple tu, kwa sababu kila mahali tuna SACCOS. Sawa jamani? Kila mahali tuna AMCOS. Kila mahali tuna union. Juzi wakati niko ziara Kaliwa, nimepita barabarani nimekuta jengo zuri limejengwa la chama kikuu cha ushirika cha Mirambo, nadhani kama sikosei, on your way to Kaliwa. Haya SACCOS, AMCOS, union offices zote hizi zinaweza zikageuka kuwa agents za benki hii. They make money, they do transaction. Sasa to me kama waziri, I'm very happy. Nakumbuka Chongolo akiwa katibu mkuu akanipigia simu siku hiyo. Akaniambia, "Se, hebu nikuulize, hii ushirika ninunue hisa?" Nikaambia nunua. Sasa mimi hakujua ni mkakati strategic kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amenunua na yeye hisa. Mimi ndio ilikuwa ajenda yangu. Nikaambia mzee, you never regret, wewe nunua tu. Umi tunakaa naye pale kwenye viti, mimi niko mbele yake, yeye nyuma. Akaja, kaka Bashe, eti benki ya ushirika vipi, ninunue hisa? Nikaambia nunua haraka sana, usiache kununua, nunua haraka sana, kwa sababu we need to build a confidence to the market kwamba who are the investors, ni kina nani wamewekeza, kina nani wapo. Nataka tu niseme this is a huge step. It is true. Na mara zote imekuwa nikienda kwenye kamati za bunge, mzee Kimei anajua, nilikuwa nikiwa nahojiwa hivi, na bahati mbaya ukienda kwenye kamati unakutana na watu kama mzee Kimei ambao kwanza wanaijua biashara ya hela, ni private sector mind. Kwa hiyo siku zote naweza kupresent masuala ya umwagiliaji, lakini najua swali la kuulizwa benki ya ushirika litakuja. Na mimi jibu langu lilikuwa rahisi kwamba tunataka tuwe na strong cooperative bank as a negotiating tool to the commercial market, to the commercial banks. Sisi tutakuwa na deposits. Hebu imagine mnada wa kwanza wa Tandahimba wa juzi wa korosho iliyofika shilingi 4,000 na kitu, tumeuza tani 3,000 na kidogo, si ndio? 3,000 zaidi ya bilioni 10 na kitu. Transact deposit zote zinaanzia kwenye branch ile. Hawa commercial bank watakuja tu, watataka overnights na nini, tutajadiliana biashara, no problem. We will discuss, wewe unataka deposit zetu? No problem mzee, what are you offering? Yeah. This is the reason kwamba commercial bank hii cooperative bank is an instrument ya kutusaidia sisi kama wakulima na vyama vikuu vya ushirika kuwa chombo chetu cha kunegotiate na commercial bank to get good deals, kwa sababu hakuna atakayenunua tumbaku nchi hii kama hana deposit account na commercial, na cooperative bank. Hakuna atakayenunua korosho nchi hii kama hana main account na sisi.
Na sisi akaunti zetu za vyama vikuu vya ushirika zote tunahamisha, tunaenda Cooperative Bank. Leo vyama vya ushirika vina wanachama milioni 8 nchi hii. Jamani, nataka tu mpige numbers. CRDB na NMB ndio the largest bank, kwa sababu ukiwasikiliza wakiwa wanajisema hao mabwana ni hatari. Sisi ndio benki kubwa, tunasema thank you very much. Wako wangapi? Wateja milioni 12, 50% dormant. Kwa hiyo active member wateja ni 6 million, 7 million maybe. Sisi tunao wakulima milioni 8 wanaolima tumbaku, korosho, pamba, kahawa, chai, ufuta, mbaazi. Hawa ni wateja. Hawa ni nini? Wateja. This year korosho turnover tunaiproject farmers income itafika over 1.2 trillion. Mapato ya wakulima yatafika trilioni 1.2 tukiuza tani 400,000 kupitia mnadani, na tutazipata hizi mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na tani 310,000. Leo tuna project kuanzia, nimewapa target ya 500, lakini whatever the situation, if we are 400 with the current trend ya soko tutafika trilioni 1.2. Haya ni mapato ya wakulima. Trilioni 1.2. Trilioni 1.2 ni mapato ya wakulima. Export value tunayotaraji ya korosho with the current global average price iliyoko ni zaidi, karibu tuna project 800 to 900 billion US dollar. Kwa hiyo this money will come to farmers. Tukienda kwenye tumbaku, mwaka huu mikataba ambayo tunaingia nayo masoko ya tumbaku yanaanza mwaka kesho mwezi wa 5. Na naamini mwaka kesho mwezi wa 5 main branch ya Tabora itakuwa imeanza. That is 65% ya total production ya tumbaku ya nchi. Average price ya farmer minimum ni dola 2.2, dola 2.3. Bei ya wastani. Matarajio yetu ni tani 200,000 ya tumbaku. Tunazungumzia zaidi ya dola milioni 400. Haya ni mapato ya wakulima. Kwa hiyo hizi commercial bank, the bank that listen na ile nyingine nasemaje? Ha? NMB yenyewe na slogan yake nini? Safari hii CRDB itakuwa the bank that listen and understand. Watatuelewa because we need a strong vehicle for negotiation. And this is the direction we will take. Na lingine ambalo ni la msingi, nasema kwamba kukiwa na common objective na commitment ya watu, anything is possible. Na kukiwa na political will at the higher office, narudia, napigia mstari, political will at the center, lolote lile linawezekana. Leo transformation ya vyama vikuu vya ushirika wanaanza kujenga viwanda vya kufanya value addition. Juzi nimezindua kiwanda TANECU, nimeenda kutembelea industrial park kubwa pale Maranje ambayo finally ikikamilika the investment will be over $220 million. Wako hapa watu wa pamba, chama kikuu cha ushirika cha KAKU, chama kikuu cha ushirika cha SIMCU. Wote hawa sasa hivi wameanza kufanya international trade. Wananunua pamba ya wakulima wao, wanafanya value addition, wana export lint. The transformation into cooperative society is very, is very valid. Inawezekana sana. Inahitaji tu kukubali. Na nataka niwaambie wanaushirika, benki hii haitoendeshwa kwa vile vikao vya kikanuni tu eti huwa tunakutanaga mkutano, sijui wakitaka kufanya maamuzi mliita annual general meeting. This sheria ipo, prospector ipo, kila kitu kipo. Iachwe benki hii ifanye biashara kabisa. Benki hii ifanye biashara. Na watu waliofanya kazi, na mkumbuke yule pale alikuwa manager wa Tandaimba yule bwana, si ndio kama sikosei? Yes. Siku ya mkutano mkuu wa Tandaimba alinifuata huyu bwana akaniambia, Mheshimiwa Waziri, Hebu panga ratiba uje kwenye mkutano mkuu wa Tandahimba benki, kwa sababu kule ni shida kuibadili hii benki, tutapata shida sana. Mimi nikamwambia nyinyi nendeni, itawezekana. Nikawaambia yeye na mwenyekiti wa chama kikuu cha TANECU yuko hapa, sijui kama yupo mwenyekiti. Yupo. Nikaambia huyu Mudi na mwenyekiti wake na mrajisi. Nikaambia mrajisi, if this fails huna kazi. Lazima benki hizi mbili ziungane. There is no compromise. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuja. Lazima hizi benki mbili zifanye nini? Ziungane. So kulikuwa na hofu nyingi. Lakini bahati mbaya kwenye ushirika hofu nyingi zinabebwa na mapungufu. Sijawahi kusikia tunajadili success ya cooperatives. Sasa hivi tuna kazi ya kufanya transformation ya Tanika, kiwanda kile cha Instant. Tuna kazi ya kufanya transformation ya kiwanda cha kukoboa kahawa cha Kilimanjaro. Kuna kazi ya kureform kiwanda cha kukoboa kahawa kilichopo Mbinga, because these are assets ambazo zina value kubwa which can be, inahitaji tu kidogo reform ya management na usimamizi ulioko kuturn around situation. Sasa kama tumeweza kufanya hili, hakuna ambalo haliwezekani. Nimewaambia leo mrajisi, share za wakulima za vyama vikuu vya wakulima tulikubaliana na kina Majidi kwenye commission yao waanzishe holding company, an investment company, ndio itakayoshikilia share za wakulima pale, hizi za vyama vya ushirika. And then hii holding company iruhusiwe kufanya biashara zingine, because tunanunua mbolea, tunanunua viuatilifu, tunanunua pembejeo zingine. Nilikuwa nawaambia asubuhi, zao la tumbaku peke yake input na banks ziko hapa. Mwenyekiti wa benki ya CRDB anajua, huwa ni LC zikichelewa na nabadilika kutoka waziri kuwa kiongozi wa ushirika kufuatilia LC. Over $120 million kwa mwaka input za tumbaku peke yake zinazotumika kwenye nchi hii, $120 million. Input za korosho mwaka jana tumetumia 180 billion T shilling. Pamba tumetumia over 100 billion shilling inputs. Na hivi vitu vyote ili vinunuliwe na viingie na LC ifunguliwe na benki, lazima kuwe kuna signature ya chama cha ushirika. Sasa the question comes, kwa nini hivi vyama vya ushirika havina trading and investment company ambayo yenyewe ndio itakuwa inanunua inauzia vyama vyake vya ushirika? You participate on the tender like anyone else. You trade like anyone else. Kwa sababu na this is very important. Na washirika lazima ili mjiulize. Hivi jiulize swali. Mwaka jana tumeuza tumbaku dola milioni 400. Katembelee maeneo ya tumbaku, uangalie level ya umaskini na fedha inayotumika kuingia kwenye tumbaku. The answer is very simple. Kwa sababu katika kila shilingi moja inayoingia kwa mkulima wa tumbaku, 70% ni cost of production. Sasa hii 70% ya gharama za uzalishaji imebaki kwenye uchumi wa wakulima? Hapana, imechukuliwa na trader. Kwa hiyo kila dola moja inayoenda kwa wakulima, sasa hivi tunashangilia shilingi 4150 bei ya juu ya korosho. 70% ni gharama za uzalishaji. Bahati nzuri serikali imetoa ruzuku, lakini assume hakuna ruzuku. Bilioni 180 ya input yote haijahudumiwa na mwanaushirika yeyote. Maana yake ile hela inaondoka kutoka kwenye uchumi wa watu wa korosho, haipo. Sasa ni lazima vyama vikuu vya ushirika, banks ziko hapa, hazisaini mkopo wa mkulima yoyote kama haijasainiwa na AMCOS.
Haijasainiwa na union. Mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika hajatoa kitu kinaitwa makisio ya ukomo wa madeni. Benki ndio inasema Hussein Bashe Limited Company, sasa LC hii hapa umepewa, halafu na sisi tunakufungulia LC ya supplier wako China anayeleta dawa. Lazima vyama vya ushirika na ushirika as an institution ihame kutoka kutoa huduma tu, lazima mfanye biashara. Mmeanza sasa hivi kwenye Cooperative Bank, mtakuwa na holding company tumewa approve muwe nayo, ambayo ndio itakuwa inashikilia investment. Na nataka niwaambieni jamani, sisi tunaovaa suti mjini, we think rural people don't think properly. Nataka niwapeni case study. Yule pale mbunge wa Lupembe, mmemwona mbunge wa Lupembe kule jimboni kwake kulikuwa na mgogoro upo toka enzi sijui za Mwalimu Nyerere ule sijui nini. Kuna kiwanda cha chai kimefungwa over 20 years. Akaja kwangu akaniambia, mheshimiwa, unajua yule mwekezaji wa pale anakopeshwa kuni na fulani, anakopeshwa chai halipi na fulani, lakini huyu mtu watu wako wa bodi ya chai wamemnyima leseni ya yeye kuwa mchakataji wa chai. Nikaambia kwa nini? Nikasomewa masheria na makanuni. Nikaambia duniani ni vitabu viwili tu you cannot tamper with, Bible and Quran. Vingine vyote ni man made, you can play around. Nikaambia anataka yule pale inaitwaje ile chai imara sasa hivi yule mkulima tukampa kile kiwanda. Nikawaambia watu wa bodi ya chai, mpeni leseni. He is a farmer and he is a processor. Mwanzo alianza chai akiichakata anaifunga kwenye magunia yale ya kilo 50 yale visulfate. Today ana proper branding, state of art, and it's just a journey of 6 months. Ameingiza sokoni chai yake inaitwa Chai Imara. Kaku wako hapa, sijui kama wapo. Kaku wale kule ni chama cha ushirika. Kiwanda chao chote walikuwa wamemkodishia marehemu Fresho kuhifadhi pamba. Nikaenda pale nikaangalia, nikaambia kwa nini mnamkodishia? Wakasema mheshimiwa, unajua hivi na hivi. Nikaambia kwani haiwezekani hichi kiwanda tukakifufua? Ikaletwa sasa ile pepa ya ufufuaji na TAI. Unajua kuna when you receive a document from TAI na you receive a document from a real farmer, kuna tofauti sana. Wakaniletea watu wa TAI paper. Nikaiangalia nikasema sasa, hii kweli hatuwezi. Katika kuuliza nikaambiwa kuna engineer pale, yeye sio wa madegree, lakini yeye ni engineer wa practical life. Nikaambia hebu nitengenezee hesabu tunaweza kufufua hichi kiwanda. Akaleta hesabu ya milioni 80. Nikaambia are you sure? Inawezekana. Tukampa milioni 80. Kiwanda kikawaka. Nikawaambia sasa hatuna mtaji wa kununua nini? Pamba. Nikaambia tutafute future contracts. Tukapata future contracts. Tukaenda benki. Nikaambia mrajisi, sio Cherehani kama angekuwepo wakati alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha KAKU, darasa la 7 huyo. Kaambia tuandikie ile ukomo wa madeni. Tukachukua 1 billion shilling nadhani kutoka TADB kwa mara ya kwanza. Wakawa tuna future contracts mapema za kutosha. TADB wakatoa fedha, KAKU ikaingia mnadani kwenda kununua pamba. At that time cotton was 800 shilling per kilo. Lakini ukifanya numbers za future contract walizonazo, exchange gain, nikaambia nyinyi ndio mtanisaidia kuongeza bei ya pamba. Kwa hiyo nikaambia private sector wananunua shilingi ngapi? 800. Nikaambia nunueni 900 because numbers zinaturuhusu. KAKU akafikisha 900. Private sector na wenyewe 900.
Nikaambia wekeni 1000. Kaku wakafikisha 1000, private sector na wenyewe wakafika 1000. Nikaambia wekeni 1200. Kwa sababu sisi tunatafuta just tulipe mkopo wa benki and maximum profit margin of 5% or 10%. Hatutaki nyingi. Kwa sababu by doing so tunawasaidia wakulima wengine na wenyewe bei yao ya pamba kufanya nini? Kuongezeka. 1200 private sector na wenyewe wakafika 1200. Nikaona private sector sasa wameanza kumtafuta Kaku awe mwanachama wa Tanzania Cotton Association. Nikaambia no. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili sasa hivi tuna vyama vya ushirika, tuna Chato, tuna Kaku, tuna MBCU, tuna Simku. Hivi vyote vimefufua viwanda vyao vya pamba na vimeanza kuzalisha pamba na kuuza pamba nje. KDCU wako hapa na KCU, Kagera Cooperative Union, wale pale walikuwa wanaishi kwa tozo, wanakusanya kahawa alafu kwenye makato wanayochukua hadi kuna makato ya viburudisho vya wageni, yani wakulima wanakatwa. Nikaambia kuanzia leo ni marufuku kukusanya kahawa ya wakulima, mtaenda kutafuta mikataba, mtaingia mnadani kama private sector, mtashindana kununua kahawa. They are doing very well sasa hivi. For the first time kahawa Kagera imefika 12,000 shilling from 700 mwaka 2020. Leo ni 12,100. Kwa hiyo nataka niwaambie wanaushirika, kwa kuwa tuna rais aliyoko madarakani anayekuwa na utashi wa kisiasa na utayari wa kutoa fedha za umma kusaidia sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi, anything is possible kama watu wa ushirika watakubali kubadilika. Leo nina kesi kule Kilimanjaro ya KNCU. Mzee Kimei anaijua. Walienda kule wakachukua kahawa za ushirika, wale watu wa ushirika. Yale mambo tunaenda kufuta. Wewe unaenda kuchukua kahawa, alafu kesho unakuja kumwambia mkulima, unajua ile bei ya mwanzo saizi imeshuka. Kwa hiyo mkulima anapata hasara. No, ukichukua that's a contractual obligation. Uliichukua kwa shilingi moja, unailipa kwa shilingi moja mliokubaliana. Hasara ni ya kwako, sio ya mkulima. Na nimeshawaagiza huyu bwana na mkurugenzi wa bodi ya kahawa wawalipe wale wakulima ile hasara. There is no compromise about this. Vyama vya ushirika should trade and is very possible. Very possible. Inahitaji mabadiliko, inahitaji utayari. Binafsi kabisa, pamoja na matatizo yaliyoko kwenye ushirika, narudia, pamoja na matatizo yaliyoko kwenye ushirika, transformation na mabadiliko yanayoendelea kwenye sekta ya ushirika ni makubwa mno, yanatia matumaini. Mimi nimekuwa Wizara ya Kilimo 7 years karibu sasa, 6 close to 7 years. I've seen ushirika ambao ulikuwa una madeni left, right and center. Leo tuna ushirika ambao una uwezo wa kufoka benki because there is a will na watu wamekubali kufanya kazi. Serikali inafanya kazi, bungeni mule ndani wabunge wako very committed kuona mabadiliko kwenye ushirika. Na nataka niwaambieni ndugu zangu, msiwachukie hao wabunge wanapoushambulia ushirika. Mimi niliushambulia ushirika wa Shireku nikiwa backbencher. Tena siku hiyo wamemteua mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Shireku ambaye alikuwa mjumbe mwenzangu wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana. Baada ya kuteuliwa tu kaenda ziara ya kwanza Kishapu. Anafika Kishapu anauliza posho mwenyekiti. Nikauliza, hivi nyinyi watu wa ushirika mnamteuaje Luhende kuwa mwenyekiti wa chama cha ushirika wakati hana hata shamba? Kila mtu anataka mabadiliko kwenye cooperative union.
Hicho ndicho kinachotakiwa, na hakuna mtu ambaye haamini kwenye ushirika. Msingi wa mabadiliko yoyote ya economy ambayo ni ya wakulima wadogo, 70% of our farmers are smallholder farmers, is to come together, kuwa na bargaining power, kuweza kupambana na soko la kibepari. Kwa hiyo lazima kufanya mabadiliko. Na mimi nakushukuru Majid, namshukuru mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya ushirika, mwenyekiti wa bodi ya KCBL, namshukuru mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Mimi na Ndege tunagombana sana. Katika watu mnaogombana nao ndani ya Wizara ya Kilimo, huyu ni mmoja sana. Lakini tunagombana for a very good cause sana. Na one thing, ukiwa kiongozi, kubali kupingwa. Huyu bwana mmoja huwa ananipinga sana. Kwa hiyo anakuja na zile kanuni zao nyingi. Kwa hiyo mimi nitamsikiliza, nitaambia sawa, usivunje kanuni na utaratibu, lakini mimi nataka haya matokeo. Kwa hiyo go do your homework but attain this objective. Kwa mimi nataka niwatie moyo sana. You can do it. Mmeianza hii safari. Ninajua kwamba tulimuomba Mheshimiwa Rais siku ya uzinduzi. Niliwapa target ya kuzindua benki hii mwezi wa 8. Walivyo wastaarabu wakaniambia, Mheshimiwa, 8/8 hatuwezi, tusogeze mwezi mmoja. Kwa hiyo ikasogea mwezi mmoja. Leo naambiwa tutaenda mwezi wa 11. Lakini no problem, kwa sababu leo mmekutana the first annual general meeting ya Cooperative Bank of Tanzania. Hata tukizindua Januari, mimi sitakuwa na shida, kwa sababu najua benki imefanya nini? Mtaji umefanya nini? Umetosheleza. Na watu wanaombaomba viwindo, kwa hiyo taendelea kuongea ongea nao, lakini wale wakubwa tutakutana nao kwenye stock exchange. Wameniambia kwamba watataka kuregister kwenye soko la hisa baada ya miaka 3. Na nimemwambia CEO hapo na mwenyekiti, that's too far. Naamini kwa hiyo mkakae wataalamu, what do we need ili twende sokoni kabla ya miaka 3? Kama sheria inasema lazima miaka 3 ndio muende sokoni, sina ujanja, lakini if there is anything we need to do ili twende sokoni kabla ya miaka 3, ningependa kujua, alafu tuone namna gani tunasaidiana. Tumemwomba Mheshimiwa Rais, mlimuomba fedha, Mheshimiwa Rais alitoa 5 billion, lakini vile vile katupa maelekezo serikali inunue 10% share. Tayari tumeshaandika hazina, tumeshaanza mchakato wa kufuatilia hizo fedha, na mimi na kikao wiki hii na msajili wa hazina kuhusu 10% na mtakuwa na mwakilishi anayewakilisha serikali kushikilia 10%. Lakini ile 5 billion mlioomba, tunajadiliana na mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika, kwa sababu ile mlimuomba Mheshimiwa Rais kama support ya ushirika kwenye kucapitalize benki yetu. Sasa nani atazishikilia zile 5 billion alizozitoa Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo mtakuja na wazo zishikiliwe na tume ya ushirika, kama ndio awe custodian na zile 5 billion, nyinyi wenyewe mtajadiliana, kwa sababu sio vyama vyote vimenunua nini hisa. Kuna vyama vilivyonunua hisa, kuna vingine havijafanya nini, havijanunua hisa. Kwa hiyo tutaliangalia hilo namna ya kufikia. Maelekezo yangu moja, if kuna uwezekano wa kwenda kwenye soko la hisa kabla ya miaka 3, tutafute hiyo njia. Na mimi niwatie moyo, inawezekana. Kama ni kuangalia balance sheet zenu na nini, balance sheet zenu zitavutia sana kuanzia msimu ujao wa kilimo, kwa sababu hakuna atakayenunua korosho nchi hii kama hajaonyesha ana account na transaction zake zinapitia kwenye benki ya ushirika. Vyama vikuu vyote vya ushirika, trade activity zake zote zitakuwa kupitia vyama vya ushirika na ni benki ya ushirika. Warehouse receipt, COPRA, bodi ya korosho, nani wote tunaowekaga bond, yaani hizi taasisi za Wizara ya Kilimo zote zitafungua akaunti kwenye benki ya ushirika zote. Na bodi za mazao zinapochukua deposit zile za mfano kama msimu wa korosho, Deposit zile zitakaa benki ya ushirika. Kwa hiyo hawa mabwana kina Majid na wenzake na wengine wakiwa wanazitaka watakuja kunegotiate na benki ya ushirika namna ya kuzipata. Na CRDB, he is a shareholder like any other shareholder in this bank. Sio kaka mkuu, Yeye ni mwanachama, ni mmiliki, mwanahisa kama mwingine yeyote. Kawa generous. Nakumbuka wakati namuita Majid naambia tuanzishe benki, Majid aliniangalia, nakumbuka tumekaa kwenye ofisini kwangu pale, ameniangalia, nasema Mheshimiwa Waziri, is this possible? Nikamwambia chief, inawezekana tukikubaliana. Na wewe si una hela zako huko zinapotea. Na tusipotana around zitapotea. Utafanya nini? Utazirecover kutoka wapi? Tandahimba is dead. KCBL is dead. Na utafanya nini? Na siku ya mwisho sisi wanasiasa tutasimama jukwani, tutasema haturuhusu muuze mali za wakulima. Tunaanza kuwatafuta waliotutia hasara, alafu huwa hawapatikani. Umeshawahi kuwasikia waliotutia hasara kwenye ushirika wamepatikana? Hamna hata siku moja. Hawapatikaniki wale. Kwa hiyo nakushukuru sana Majid na management yote ya CRDB na bodi for this journey. Asanteni sana. Na ndio maana kumbe nimegundua alianza kupeleka hela Takoba alikuwa ni Mzee Kimei. Ndio maana huwa akiuliza maswali kwenye kamati ya bajeti, anakufungia mlango alafu anakufungulia dirisha la kutokea. Kwa hiyo nakushukuru sana Mzee Dr. Kimei for always a support for that. Thank you very much. Nashukuru sana kamati ya bunge. Kamati yetu ya bunge, there was a huge discussion. Kuna tofauti gani kati ya TADB na Cooperative Bank? There is a huge difference. Ile ni development bank. Kwanza katika benki ambayo tunai misuse kwenye nchi hii ni hiyo. Is a typical development bank ambayo haitakiwi kutoa short term loans. Iende kwenye investment loans. Lakini bahati mbaya siku hizi commercial bank anaenda kumkopesha mkulima anayenunua mbegu na TADB anakopesha mkulima huyo huyo anayenunua mbegu. Kwa hiyo we need to do something. Nadhani benki hii inaweza ika leverage. La mwisho nataka nitumie nafasi hii kumwambia mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Babu yuko hapa, RC wa Kilimanjaro. Nimetoa maelekezo clear. Mrajisi. Na mimi mwenyewe nilienda Kilimanjaro last kama 3 years ago or 2 years ago kutatua yale matatizo ya vyama na mashamba na nini na nini. Kuna vyama ambavyo nilitoa clear instruction. Minutes zote umkabidhi mkuu wa mkoa, lazima zisimamiwe. La kwanza. La pili, nilitoa maelekezo kwenye ile ardhi ya Hai pale, mkate zile ekari 164, kwa sababu ni ubinadamu tu jamani. Tulitaifisha lile eneo, limekuwa mali ya ushirika. Kuna wazazi waliokuwa watumishi kwenye yale mashamba, wazazi hawapo, wamezaa watoto wao, wanaishi pale pale, hawana ardhi. Sasa kuwafukuza ni unfair. We have over 1000 eka 1000 na mia ngapi zile na kitu. Toeni zile eka 160. Nilishasema kabidhi mkuu wa mkoa, zile familia zigaiwe zile eka 160. Kuna lile shamba ardhi ya Lokolova, ile ni mali ya ushirika, no compromise. Ni mali ya ushirika, irudi chini ya ushirika. Tutapanga na serikali namna ya kuigawa ile ardhi na namna gani itumike, na uende ukasimamie hilo. Mkuu wa mkoa huyu hapa. Haya tumesha, na nimeandika barua, sijui tumeelewana. Kuna migogoro inaendelea ambayo haina logic. Sawa, haina nini? Logic. Ni mashamba ya vyama vya ushirika. Tulishafanya maamuzi, na nataka niwaambie ndugu zangu wana ushirika, do you know the asset value ya cooperative union kwenye nchi hii? Over 20 trillion mali za vyama vya ushirika ambazo tayari tumeshakagua ni trilioni ngapi
Tumefika 6
mpaka sasa, ambazo yes, ambazo tayari tumeshaziregister katika mfumo zina thamani ya trilioni 6.
kwa vyama 600.
Sijui kama mtu wa Nyanza yuko hapo. Wa Nyanza, yes. Huyo bwana ana dead asset not less than 10 billion, 69 billion shilling. Lidude limelala pale. Sasa hizi dead asset lazima zote ziwe registered, zitambulike, zenye migogoro tuondoe migogoro, tujue the real book value ya hizi asset, halafu tuzione namna gani tunaziturn around kuwa productive assets. Na cooperative union is the largest private sector kwenye economy yetu. Sasa jamani, hebu ana asset worth 60 something billion shilling. Hebu imagine ingekuwa ni private sector ndio Hussein Bashe ana asset za bilioni 60 na kitu. Si ningekuwa na walinzi, Kiingereza kingi, briefcase kubwa. Benki nikija naandaliwa na boardroom, entire management inashuka kuja kuongea na mimi. Kwa hiyo tumepeana deadline, commission huko hapa, Majid wewe ndio mwenyekiti wa commission, zoezi la register ya kuregister asset zikamilike, because we are going to have a strong holding in investment company ya Cooperative Union kwenye nchi hii. Lazima iwe na asset nyuma yake inayoiback ili iweze kutrade chochote. Wanakuja hapa ETG, nani, natoa tu mfano wa kampuni, eti tunaibembeleza kununua mbaazi kupeleka India. Hivi kweli ukiangalia hao walio transform hii CBT ni vijana tu. Hivi kweli tunakosa a strong CEO wa commodity trading company sisi, ambaye anaenda kuwa na future contracts, ana export ufuta, ana export mbaazi, ana export dengu? We can, because you have the muscles. Kwa mimi hii ndio challenge ninayowapeni kama CBT na ushirika. Lazima annual general meeting zingine zikija hapa, the collapse of cooperative union is the collapse of cooperative bank. Kwa hiyo ni lazima discussion zenu kwenye annual general meeting ziwe broader kuliko financials za benki tu. You should discuss about the cooperative societies na zinavyoweza kuwa trading vehicles kwenye economy yetu. Otherwise mimi niwatakie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajalie, niwahakikishie Mheshimiwa Rais atakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutaenda kumwomba kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa benki yetu tutakapoanza operation. Commitment by next year June, tuwe Mtwara, tuwe Dar es Salaam, tuwe Tabora, tuwe Dodoma. By end of next year tuwe tumefika Kagera kwenye major agricultural crops. Nimeona naam kamanda, nimekusikia. Yes, Mwanza is strategic, lakini Songwe kwa maana ya Njombe. Mimi ukiniuliza kibiashara, I see more value on Njombe than Songwe. Ndio ukweli. Yani I see more value kwa wakulima Njombe kuliko wapi? Kwa sababu Njombe kuna ushirika imara sana wa chai. Pamoja na zao lina problem, lakini na zao la chai lina problem because of our privatization model. Tulikosea kwenye privatization. Wenzetu Kenya, chai inalimwa na wakulima, viwanda vya kufanya value addition vinamilikiwa na wakulima. Serikali yao ikaanzisha service company inayo run viwanda professionally. Kwa hiyo mkulima wa Kenya hauzi green leaf, anauza black tea. Anapeleka Kenya Tea Development Services, yenyewe ndio ina run vile viwanda vyote. So that's where we are going. Tumefuta bodi ya, tunaunganisha bodi ya chai na wakala wa wakulima wadogo. Tunaunganisha inakuwa bodi moja, tunaanzisha service company ambayo itasimamia, na mwaka huu tunajenga viwanda kama viwili vya kuanzia vya chai ambavyo vitamilikiwa na wakulima wadogo, lakini vitaendeshwa na professionals kwenye kuendesha. Tandaimba tumesha launch kiwanda, hawatoendesha. Mwenyekiti yule yuko wapi? Yuko kule. Hahusiki. Yeye atakuja mwisho wa mwaka kwenye kikao cha wanahisa kusikiliza taarifa ya performance ya kiwanda. Sio mambo bolti imeharibika lazima tukae wajumbe wa bodi kupitisha. Kiwanda kile kitaendeshwa na professionals, watarun professionals. Ndio mwelekeo tunao kwenda nao kucommercialize cooperative activity. Otherwise Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.